Naitwa Bettina Mwendi. Mimi ni mkazi wa kitongoji cha Lukolongo, pia ni mkazi wa kijiji cha Lukolongo, kitongoji cha Ngai. Zaidi tunachotaka kukiongelea daraja hili kwa sasa ni wamama wajawazito. Wamama wajawazito wanakaa ng'ambo hii ya pili, na hususani daraja hili ndio lilikuwa likiwabeba hata saa 6 usiku wanaenda leba, lakini kwa sasa wamama watakuwa wanazalia huko huko kwa sababu hakuna tena daraja, hakuna yani hata mtumbu wenyewe hapa haupo. Kiuhalisia chakula ambacho tunachokula sisi watu wa mjini Mchombe kinatoka huku ambapo sasa hivi umeshachanua mpunga unaliwa na ndege. Wakulima wengi sasa hivi hawavuki, chakula hakuna.
Abednego Baptisti Ngalawaga ni mwanafunzi wa sekondari Ngai kidato cha pili. Ni changamoto ambayo tunaipata kwenye hili daraja ni changamoto ambazo wanafunzi wanaishi kule ng'ambo. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo wanafunzi ambaye anaishi kule ng'ambo. Nilivuka hapa juzi, lakini nilifanya kubebwa juu juu tu mpaka nikavuka huku. Angalia kama saizi kuna wanafunzi wamekaa kule ng'ambo wanashindwa kuvuka. Saizi tupo shuleni pale wanafunzi wa form 2 tunajifunza masomo ya Jumamosi, lakini wanafunzi wa form 2 wa kule ng'ambo wameshindwa kuja kujifunza masomo ya siku ya leo. Sasa tunachoomba kwa serikali iweze kutusaidia kama sio wanafunzi, changamoto ambazo tunazifuata kwenye hili daraja.
Jina naitwa Ridwan Hassan Saidi Kilala, jina maarufu Kotibovu. Ng'ambo ya huko ya mto, mheshimiwa mwandishi wa habari, kuna shule tatu, na shule hizi mheshimiwa mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi sana kuwekeza katika elimu, hususan shule za msingi, sekondari. Leo hii tuna sekondari hapa ya Ngai ambaye inachukua watoto wengi kutoka ng'ambo hii huku, zaidi ya watoto 90 wanatoka huku, 93 wanatoka huku wanasoma sekondari hii, ambayo mama juhudi zake hizi za maendeleo na nguvu kazi hii, kama hili daraja halitakuwepo, kujenga hizo shule hakutaleta tija. Leo hii watoto unawaangalia pale, mheshimiwa mwandishi wa habari, hawa watoto leo siku ya Jumamosi, hawa ni watoto wa form 2, wanatakiwa walimu wanajitolea kuwaendeleza ili waingie kwenye mtihani wafanye vizuri. Leo hawa watoto wanashindwa kuvuka, toka jana hili daraja hapa limehama.